Info Channel. Subscribe now.
Umenichokonoa moyo, umenichokonoa moyo. Baba Levo amekula hela zangu, Baba Levo amekula pesa zangu, Baba Levo amekula pesa zangu mimi Mr. Manguruwe. Baba Levo amekula pesa zangu nyingi sana mimi Mr. Manguruwe. Baba Levo alinidanganya kwamba ananisaidia kwa Shishi ili nimuoe Shishi Baba Levo. Kumbe Shishi ana mwanajeshi, kumbe Shishi ana mjeda. Juzi nimeenda pale kwenye show Baba Levo nimekuta kuna kipande cha mtu kina misuli kimekaa na Shishi. Kuanzia leo simtaki Shishi tena, simtaki Shishi, simtaki Shishi. Nanyosha mkono, simtaki Shishi tena. Shishi simtaki. Baba Levo unampeleka koti, Baba Levo atanipa zaidi ya bilioni 72. Niko very serious, nimemwongeza nampa masaa 72. Ndani ya masaa 72 kama Baba Levo hajaniomba msamaha, nampeleka koti, ananilipa milioni 72 kwa sababu Baba Levo alitafuna pesa zangu, akaniambia ni mahali, na pia nikampeleka pale shambani kwangu kwenye manguruwe makubwa, nikampa nguruwe kubwa lote mpaka sasa hivi ingawa hajachukua, lakini Baba Levo ametafuna mamilioni ya pesa zangu na ushahidi ninao, na uzuri mimi nampiga picha wangu na video yote tunayo ambayo Baba Levo ametafuna pesa. Lakini mwisho wa siku Baba Levo kaenda kuniharibia kwa Shishi, kaenda kwa Shishi kamwambia yule mbwa nimeenda kumwambia humtaki, na baba na Shilole kuanzia muda huo akasema hanitaki. Sasa ni nani, ni mwanamke gani angetaka kuolewa na mbwa? Baba Levo ndiye aliyeniharibia kwa Shilole. Kabla hapo Shilole alikuwa hana tatizo, na Shilole kuna siku moja aliweza kunijibu kwa uzuri sana, tena kwa sauti ya upole na kwa sura yake ile ya upole ambayo ana kapini hapa na kasura kama mtoto mdogo. Shilole siku hiyo, siku moja aliweza kusema ni huzuni kwa kweli. Niliona kwamba amenionea huruma, lakini Baba Levo ametafuna pesa zangu nyingi sana, mpaka sasa hivi uchumi wangu umeyumba.